Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena hii hapa tunakutana katika nafasi yako nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa na kusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumatano nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti lili hapa zuri kabisa la Risasi. Gazeti la Risasi wanakuambia inasikitisha sana. Anakuambia mume ampofua jicho mke ni baada ya kumshushia kipigo heavy, kisa kinashangaza. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hiyo hapa habari. Afu hapa juu anakuambia Kiba azua mjadala. Anakuambia licha sherehe babu kubwa, Kiba azua mjadala. Moja kwa moja ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia Wema kuzikwa Kikristo, mwenyewe atoa ufafanuzi, amtaja marehemu baba yake. Afu anakuambia licha ya sherehe babu kubwa, Kiba azua mjadala, ashangaza wengi, aacha vingi viulizo. Anakuambia mke wanakuambia Wasangu awapa makavu, Mike Sangu awapa makavu wanawake wa Bongo Movie. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Champion. Champion wanakuambia Mkongo Yanga atufungwi tena kizembe, kuwafuata Waarabu kesho. Anakuambia adhabu ya Yondani ni hii hapa. Alafu anakuambia Boko amtetea naye amuibua Mganda aliyemtemea mate. Pia anakuambia Real Madrid yatinga fainali Ulaya, Lechante wamebaki Singida United ninayo dawa yao. Alafu anakuambia Nyoni afunguka alivyoiua Yanga. Moja kwa moja tuligeuza ile hapo gazeti mpenzi mtazamaji la Champion katika kurasa zake za nyuma. Katika kurasa za nyuma mpenzi mtazamaji, hapana, ili ni gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba wenyewe moja kwa moja hapa nakwambia Wenger atatinga fainali Europa. Nakwambia Tishishimbi Mkude ni kiboko, mkutano mkuu Yanga wayeyuka. Moja kwa moja hapa nakwambia ubingwa Simba ni kama vita. Waianzia tizi ya kufa Ndanda FC, Simba yaizidi kete Yanga kwa kutinyu. Mo Banka naye mambo safi Msimbazi. Alafu nakwambia Mfaransa Simba aitaka rekodi ya Firi 2009 2010. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tulikamate Dimba katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia Mo Salah akomba tuzo nyingine, Roma wampania. Alafu nakwambia utabiri Petiti matumaini kibao, Wenger atatinga fainali Europa. Pia nakwambia Barcelona ni full shangwe. Hilo ni gazeti la Dimba mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nisogeze gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo anakuambia mshahara minono yaja, vuteni subira. Anakuambia madedi wanaohamisha madedi wanaohamisha watumishi bila kuwalipa kukiona. Pia nakwambia serikali kulipa 700,000 kila kaburi njia ya SGR Gongo la Mboto. Afu kwa juu hapa nakwambia madiwani wengine 7 Chadema Arusha watimkia CCM. Pia nakwambia petroli pamoja na dizeli bei chini, Yanga akili kote yote kwa aja. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukiligeuza gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia Yanga akili yote kwa aja. Pia nakwambia Wema ataka akifa watu wafurahi. TFF yatoa agizo kwa klabu. Pia nakwambia Mwakyembe atoa neno kwa Serengeti Boys. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Habari Leo hili hapo moja kwa moja ni kamati hili hapa Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia bilioni 777 pamoja na bilioni 564 watumishi hewa. Alafu pia nakwambia kupanga ni kuchagua. Jamvi la Habari hapo wanakupa hizo hapa habari. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Mwakyembe awapokea Serengeti, Kichuya amchana Yondani kwa kumtemea mate Kwasi. Gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia hapo, na pichani hapo inaonekana huyu hapa Mwakyembe, waziri wa habari na michezo, mpenzi mtazamaji, akiwapokea Serengeti Boys. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ni kamati Mtanzania. Mtanzania hapo anakuambia kampuni ya Dubai yajitosa mabasi ya mwendokasi. JPM atoa ahadi nzito nyongeza ya mishahara, asema kabla hajatoka madarakani atapandisha mishahara ya kwenda ya kiukweli kweli na si kwa shilingi 10,000 10,000 tu. Askofu Malasusa kujadiliwa leo, anakuambia abaka mtoto kwa ahadi ya kumpa andazi. Afu kwa juu hapa Mtanzania wanakuambia wabunge Nondo kusimamishwa masomo ni aibu University of Dar es Salaam. Pia anakuambia England kupewa ulinzi maalum Urusi.
Mpenzi mtazamaji, ni Mtanzania. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia Rick Ross kuwekeza Kenya, wachezaji 20 Yanga kuifuata USM Alger. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mtanzania. Moja kwa moja ni kamate Zanzibar. Zanzibar leo hapa nakwambia Dr. Shein, sina tatizo kuongeza mishahara, awataka wafanyakazi kujituma. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapa habari, wanakwambia TUCTA wafikisha kilio cha mshahara kwa Magufuli. Ukurasa wa tatu unakutana hiyo hapo habari pia nakwambia RC azipiga jeki kambi za wanafunzi. Pia nakwambia mkataba kufanyiwa matengenezo Beiti El Ajaib wasainiwa. Mpenzi mtazamaji, hapo nakwambia uwanja wa ndege Zanzibar kupokea abiria milioni 2.5. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti lako hili hapa la Zanzibar. Moja kwa moja ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakwambia ligi kuu Pemba yafikia tamati. Pia nakwambia Salah apewa ulinzi mkali Liverpool akifuata Roma. Alafu nakwambia Zeko mabingwa wapya Mei Mosi. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine hili hapa la Uhuru. Uhuru wanakuambia hapa moja kwa moja wanakuambia wabunge wakoleza moto vita ya uvuvi haramu. Wanakuambia Alikiba apewa ofa ya fungate kwenye hifadhi ya wanyamapori. Anakuambia tairi zisizohitaji upepo hizi hapa. Alafu anakuambia Msuva kuibeba Yanga Alger. Alafu anakuambia serikali yazalisha ajira 1,800 100,826,747 ni katika kipindi kifupi cha miaka miwili na nusu. JPM amwagiza waziri mkuu kuwashughulikia hatua wakaidi. Ataka hapo ataka mifuko ya PSSF na NSSF ianze kufanya kazi haraka. Pia nakwambia Dr. Shein na wawekezaji wa ajili watakavyovunja sheria kukiona. Pia nakwambia wawekezaji wanaoajiri watu wakivunja sheria watakiona. Moja kwa moja ni cheki Uhuru katika kurasa zake za nyuma hapo, anakuambia Msuva kuibeba Yanga Alger. Anakuambia pia hapo ubingwa Simba upo Dar es Salaam pamoja na Singida, Yondani hachomoki. Ni gazeti la Uhuru ili hapo katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, kamate Raia Mwema. Raia Mwema hapa nakwambia vyeti feki bado mtihani mzito. Ya Mange Kimambi kulikuwa na ulazima wa kutumia nguvu. Anakwambia tunaweza kuinua Dodoma bila kuibomoa Dar es Salaam. Pichani hapa anaonekana Alikiba akiwa na waziri huyu hapo Marcino Utalii Kigwangalla. Anakwambia hamsa utalii wa ndani. Anakwambia hamsa, baada ya kusema amsha wenyewe wameandika amsa utalii wa ndani. Mpenzi mtazamaji, hata magazeti anakosea pia. Anakwambia chini hapa, anakwambia haishangazi Cardinal Pengo kujiuzuru. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia anakwambia wenyekiti wa cheo UDP ni kitendawili. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Moja kwa moja Raia Mwema ukiligeuza kwa nyuma hapa wanakuambia mbunge ashauri nyongeza ya mgao TFF, anakuambia ongeleni Serengeti Boys Ngorongoro Heroes. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Hapo juu anakuambia kung'ang'ania mpasuo kutasababisha mpasuko usio na maana. Hilo ni gazeti la Raia Mwema mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa nikamate hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia kafu ya mwagia zigo hati chafu Jaji Mtungi. Pia nakwambia mafuriko ya ua watu 100. Pia nakwambia kocha wa Simba aipa mchongo Yanga kafu. Alafu nakwambia hapa maumivu JPM ataja sababu za kushindwa kuongeza mshahara TUCTA wapagawa wapata kigugumizi. Pia nakwambia familia ya Heche ya kubali yaishe, rais atoa agizo gumu. Pia nakwambia nenda Akwilina kumbe ulijiua mwenyewe. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ilo hapo Tanzania Daima ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia Ambalulu bado na kula ujana, anakuambia kocha Simba aipa mchongo Yanga pamoja na Kafu. Hapo anakuambia hapa waogeleaji wakamia Belali. Pia anakuambia Dr. Mwakyembe aipigia debe Serengeti Boys. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nikamate gazeti jingine ile hapa la Majira. Gazeti kongwe kabisa ile hapa, anakuambia Mwakyembe awapokea Serengeti Boys, JPM Ahidi maisha mazuri ya wafanyakazi ni kwa kudhibiti mfumo wa bei, kuongeza mshahara kabla ya kumaliza uongozi. Pia nakwambia Runge launga mkono vita ya uvuvi haramu. Bunge kumradhi mpenzi mtazamaji, wanakuambia bunge launga mkono vita ya uvuvi haramu. Hilo ni gazeti la Majira ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa. Majira wanakwambia Karia azionya klabu kuwatumia Serengeti Boys. Pia nakwambia Simba kuingia kambeni leo kumwinda Ndanda. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikimbizane na gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia IPP kusambaza gesi ya magari nchini Rwanda. Anakuambia kanisa la zuia shera maharusini wajawazito. Ni wajawazito ni marufuku kuvaa shera harusini wakiwa kanisani. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Bulembo wa CCM aona balaa 2020. Pia nakwambia Magufuli ahidi nyongeza kweli. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Nipashe ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, ambapo unakutana na habari za michezo. Wanakuambia kocha mpya Yanga kuwakosa Waarabu, viongozi watoa sababu kikosi kuondoka kesho kuelekea Alger. Pia nakwambia Simba hesabu kwa Singida United. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja mimi nikamate Mwananchi. Mwananchi wenyewe hapa juu kabisa wanakuambia JPM ahidi ongezeko nono la mishahara, lakini asema mpaka atakapomaliza miradi mikubwa. Pia nakwambia Dr. Shein naye asema ataipandisha uchumi ukiimarika. Pia nakwambia waziri Tizeba atangaza kuwafutia wakulima wa pamba deni la shilingi bilioni 30. Pia nakwambia familia yasherehekea birthday ya Sugu kwa kula na yatima. Pia nakwambia bei za petroli dizeli za shuka, mafuta ya taa ya panda. Pia nakwambia familia ya kina Heche ya gomea rambirambi. Alafu nakwambia jaji kutoa uamuzi kesi ya bilioni ya Msuya. Moja kwa moja ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapo la Mwananchi wanakuambia viunzi vitatu vinavyotishia ubingwa Simba. Alafu nakwambia rekodi mabao ligi kuu ya mwekea mtegoni Ruchentre. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mwananchi ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa nzuri, siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook hapo tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tucheki tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza ile hapo neno, afu chini kuna kakengele pia unaweza ukakagusa kale hapo na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku mpenzi mtazamaji, katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatano njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.